Ila sina budi kusema ukweli. Baba Karobo, Joan ni mtoto wako.
Mama Joan, unazungumza nini?
Unasema?
Ili mtoto aweze kutokea lazima mvulana na msichana waweze kulala katika kitanda kimoja. Hii inamaanisha kwamba Baba Karobo na Mama Joan walilala kitanda kimoja ndipo wakaweza kumpata Joan. Sasa maswali makubwa yanakuja kwamba je, kwa nini Baba Joan hajui kabisa kinachoendelea? Hii ilikuwaje kwaje? Kwamba alifanya ilikuwaje kuwaje? Yaani swali ni kubwa sana ambalo huenda hata wewe unajiuliza sana sana kwamba inakuwaje kuwaje, na ni muda mrefu sana ambapo hadi mtoto amekuwa hapo, imekuwaje kuwaje? Ni maswali makubwa sana ambao huenda unajiuliza, ambao maswali yote hayo nitakufahamisha hapa. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha kama ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa ukifurahia tamthilia hii, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe. Lakini pia kama uko ni miongoni mwa watu ambao ungekuwa unatamani sana tamthilia hii iweze kurushwa mapema kabisa na mapema, basi hakikisha unatuambia tuweze kuirusha mapema kabisa kabla ya siku zijazo. Hakikisha unatuambia kama unahitaji tuweze kuirusha mapema kabisa kabla ya siku zijazo. Tuambie, halafu kisha dondosha maoni yako hapo chini kwenye comment. Kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii, basi pia hakikisha unaonyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe. Kisha niweze kualika moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambao utapata nafasi ya kuweza kutazama uchambuzi kwa kina. Ndio maana nikasema kwamba hakikisha unaungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe. Hii ni tamthilia ya Binti Yangu, tamthilia ambayo kwa sasa kwa wale ambao wameanza moja hadi sasa hivi tulipo hatua ya 69, ni moja kati ya tamthilia ambayo inafanya vizuri sana na imekuwa ikijizolea umaarufu kwa sasa. Naweza nikasema ni tamthilia ambayo inafanya vizuri kiuhalisia kwa jinsi inavyoigizwa, muonekano na nini, kila kitu ipo vizuri. Sasa tunapokuja katika upande wa mpangilio, yani sini, upande wa uigizaji, ni kwamba tunaposema kwenye content, yani inamaanisha hapa ni kipi kilichomo ndani. Tumeweza kuona tamthilia imeweza kutamatika. Katika hatua iliyopita tuliweza kuona kumekuwa na matukio kadhaa, hasa tukio zima la Baba Karobo kuweza kupona, kitu ambacho watu wengi walijua tu kitafanikiwa na kimeweza kufanikiwa. Lakini pia swala lingine lilikuwa ni swala zima la huyu mwamba ambaye ni Rufa, ambaye ameamua kudanganya kwamba kuna sehemu anataka aweze kwenda. Sasa kitu ambacho kitakwenda kuleta shida ni kwamba jamaa haendi popote, anabaki hapo hapo. Kwa hivyo hii itasababisha siku moja paa waweze kukutana, alafu alidanganya, kitu ambacho kitakuja kuleta picha mbaya kweli kweli. Lakini pia kwa upande wa kule kwa Mr. Fashion tunaona na penyewe ni kugumu sana, hasa alivyomleta mtoto yule, itakuwaje kuwaje? Mwamba ni kama vile hajakakasirika sana juu ya ujio wa ule mtoto. Kumbuka huyu mwanamke alikuwa na mtoto na mtoto ndio yule kaita mama, kwa hivyo kazi ipo kweli kweli. Lakini pia kwa upande wa huyu Sonia mambo ndio hivyo, amemuona kama ule kijana kama hawezi ndoa, na ni kweli hawezi akamweza huyu Sonia. Sonia anawaza vitu vikubwa sana, anachowaza ni pesa tu, maendeleo na roho yake ilivyo. Lakini kitu kingine ni kwamba tumeweza kuishia hapo ambapo wameweza kushangaa sana, kitu ambacho kimewashangaza watu wengi sana juu ya kwamba Joan ni mtoto wa Baba Karobo. Tuachane na yote, hebu achana movie, nikunong'oneze, nikung'ate sikio. Huyu Joan ni mtoto kweli wa Baba Karobo. Ukisikia kwamba Baba Joan, ukisikia Baba Joan, ukisikia kwamba Baba Joan katika channel ya Baba Joan inaporushwa hii movie ya Binti Yangu Baba Joan, basi huyo ndio Joan. Na huyu jaribu tazama ni kwamba Joan ndio huyu hapo, na lakini kwenye movie hapo wanasema kwamba huyo ndio mtoto wake. Kimovie movie tuna maswali mengi tunatakiwa kuyajua, lakini kiuhalisia ni kweli. Lakini hapa hatuigizi movie, lakini baba na mtoto kwa kuwa wanaigiza movie, kwa hivyo wapo kwenye maigizo. Lakini pia nikwambie tu kwamba karibu. Sasa nimeweza kupitisha katika matukio ambayo yameweza kupita. Sasa kinachofuata ni kwamba nakwenda kufafanulia na kuweza kukufahamisha ni kipi ambacho kitakachokuja. Sasa katika upande wa kuanzia mwanzo kabisa, alafu kisha tutaishia hapa alipoishia hapa ambapo huyo mtoto nitakwambia ilikuwaje kwaje, ilikuwaje kwaje hadi wakapata huyo Mtoto. Basi hakikisha kama nilivyokujuza, bonyeza neno sawa, alafu kisha nisikilize kwa makini. Kwanza kabisa katika tukio zima la Kisoda, Kisoda alipata madhara makubwa sana kutokana na mwanzo kabisa alisema nguvu kidogo zilimshinda, ndio maana wamekuja hao vijana kuweza kumsaidia kwa sababu pia waliweza kupewa nguvu. Kwa hivyo ikawa ndio hivyo. Kinachofuata kingine ni kwamba kilichofuata tukio kubwa lingine ambalo lilotokea ni kwamba kuna maswali mengi sana ambayo huenda yamejitokeza katika swala zima la Patronize pamoja walivyokutana na Mr. Lahasa. Pale bado wanaitana na shemeji. Kumbuka Mr. Lahasa amesha mleta Karo na ameshakuwa pamoja na kuongea kwamba kwa sasa wataishi kama wapenzi. Sasa huyu ambaye ni kijana ambaye Patronize atakapokwenda kule kwa Mr. Lahasa atakuta yupo mwanamke yule Karo. Atajiuliza maswali mengi sana kisha kutakuwa na shida kidogo. Hiyo ndio tukio ambalo linafuata. Katika tukio zima la Mr. Rufa atakapomdanganya na kwenda Kigoma, kumbe uongo, mwisho wa siku watakuja wakutane, kitu ambacho kitaleta hisia kubwa sana. Katika tukio lingine ambalo nakwenda kufahamisha katika upande wa Mr. Fasheni ni kwamba Fasheni wanakwenda kukosana hivi karibuni tu, kisa tu huyo mtoto, kwa sababu watakuwa wakilala, mtoto anapiga makelele na nini. Atakuwa anaumizwa sana Fasheni na atamwambia amrudishe mtoto kwa shangazi yake, kitu ambacho kitaonyesha wazi kwamba kutakuwa na shida. Hii ndoa ya Fasheni ni ngumu sana kutokana na kwamba huyo binti kaja na mtoto. Hapo ni kazi kubwa sana. Tukiachana hivyo tena katika swala lingine ni kwamba kwa upande wa huyu ambaye ni Sonia. Sonia bana, ni kweli huyo kijana anajichanganya hapo hapo, hawezi akatoboa kwa huyu Sonia. Sonia ni mtu ambaye roho yake kiuhalisia, roho yake ni mbaya sana na hawezi akaishi na huyo kijana kwa sababu anaweza akamsumbua sana. Ni kweli anachomfanyia, lakini kijana inaonekana kama ni muda wake anatamani aweze kuoa, lakini bado hatujajua kwamba kijana kazi zake ni zipi. Lakini huyu kijana yupo vizuri tu, ana pesa kumzidi huyu ambaye Baba Karobo. Kumbuka Baba Karobo anaishi kwenye ile nyumba, lakini kwa sasa kuna shida imekwenda kutokea kwamba tumeambiwa kwamba yule ni mtoto wa Joan. Sasa je, kwani huyu ana lengo gani? Karibu sana. Sasa katika hii awamu tunazungumzia sasa katika tukio zima la Baba Karobo kufika pale. Kwanza kawatoa watoto, alafu amebakia Joani, amebakia Mama Joani pamoja na huyu ambaye Mama Joani anaitwa Zebu jina lake, alafu pia amebakia Mdoli pamoja na huyu ambaye ni Baba Karobo. Baba Karobo anapewa habari ambazo hazielewi. Sasa swali linakuja, je, ilikuwaje? Tuanze kujikumbusha katika upande wa historia ya kwanza ya Mama Joani. Mama Joani, kumbuka, alikuwa hayupo. Joani aliishi pale, alikuwa anaishi kwa dada yake, alikuwa anaishi muda mrefu. Ni kwamba huyu Mama Joani alipewa mimba kipindi bado mdogo, wakati akiendelea na masomo, kisha akaendelea na masomo ya chuo huko nini na nini. Baadaye alivyokuja kupata ajira ya kuwa dokta, baadaye ndipo akaja kuishi na huyo mtoto, na sehemu anapoishi ndo pale ambapo anaishi ni kama kwa ndugu yake. Sasa inakuwaje kwaje, ilikuwaje kwaje? Ipo kama ifuatavyo. Kwanza kabisa, huyu Baba Joani wakati huo zamani kabisa, kipindi hicho kulikuwa na mambo ambayo yaliweza kutokea sana, mambo ambayo yaliweza kusababisha aweze kulala na wanawake ambao walikuwa hawafahamu kabisa, lakini mwisho wa siku akajikuta amelala na huyu mwanamke, lakini huyu mwanamke hakutaka kumwambia hilo swala kwa sababu alijua tu muda utakuja kufika atakuja amwambie. Baba Joani kipindi hicho ilikuwa ni muda ambao alikuwa hakutegemea sana. Kwa hivyo huyu ni kweli ni mtoto wa Baba Joani, na katika hatua itakayofuata tutaonyesha jinsi gani ilivyokuwa. Katika hatua itakayofuata utaona jinsi gani itakavyokuwa, ilivyokuwa, ilikawa ikawa hadi mwisho wa siku ikawa ndivyo hivyo. Lakini baada ya kunisikiliza, nikuombe uweze kuniambia maoni yako kwa upande wako. Ni kipi ambacho unakiona au umekitazama hapo? Niambie kwenye maoni, alafu kisha bonyeza neno subscribe. Asante kwa kuwa na mimi. Hii ni Bongo Movie Network. Asante kwa kuwa na mimi. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you Or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen in the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer. This video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringed. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are true hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Kabla hatujaendelea kutazama zaidi nini kitakachotokea, kumbuka Mdoli ana ulinzi mkali sana, hivyo hata wale walioungana Mama Karobo pamoja na Kisuzio hawatoweza kamwe. Kitu cha msingi ni kwamba Baba Karobo aweze kupona. Sasa swali linabaki kwamba je, ataponaje ili hali Kisoda ambaye ndiyo aliyekuwa msaada wake mkubwa kabisa ameweza kuzidiwa nguvu? Na imani kubwa una hamu ya kuweza kujua nini kitakachotokea, ila nikwambie tu kwamba niukaribishe moja kwa moja. Hii ni Bongo Movie Network. Hakikisha unaonyesha upendo wako kubonyeza neno subscribe. Kama ni mara yako kwanza unafika hapa, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe kusudi uweze kuwa wa kwanza kabisa kuweza kupata updates kamili juu ya kile ambacho kinaendelea. Basi nichukue nafasi hii niweze kukualika uweze kuwa miongoni mwa wanafamilia, hasa kama kweli unaipenda na kuikubali tamthilia hii ya Binti Yangu, basi hakikisha unaonyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe. Kisha baada ya kubonyeza neno subscribe, nichukue nafasi hii niweze kukualika uweze kukaribia na mapema zaidi tuweze kuzungumza mambo machache sana, hasa tukiangalia katika ule uchambuzi. Kwanza kabisa, kama unatamani tamthilia hii iweze kuongezwa muda sana, pia kama unatamani iweze kurushwa mapema mapema mapema, hakikisha usiogope kudondosha maoni yako hapo chini. Maoni yatafika moja kwa moja. Dondosha maoni yako hapo chini, lakini pia hakikisha umeshakwisha kubonyeza neno subscribe. Tuweze kuanza uchambuzi moja kwa moja, hasa tukianzia namna gani ambapo ilivyokuwa, hasa tukianzia swala zima la Fasheni, tukianzia Fasheni alivyofika pale nyumbani, Fasheni kufika kwake nyumbani pale na kumkuta Nasla amelala pale ni kitu ambacho kimemfanya afikirie sana, lakini bado tunajiuliza kwamba je, hii ndoa itadumu kweli? Ni kitu ambacho bado tunajiuliza maswali mengi, lakini nikwambie tu kwamba kwa sasa bado mambo hayajaendelea, bado mambo ni moto moto. Kwa hivyo kuna vitu vingi sana ambavyo vitakuwepo, ikiwemo fundisho namna gani madhara ya kuweza kuachana na mke alafu ukaoa mke ambaye yule ambaye yupo karibu yako na nini, mke ambaye ameshakwisha kutongozwa na yani kukawa kuna ugomvi kidogo. Hapo utajifunza vitu vingi, lakini pia rafiki yako akampa mimba aliyekuwa mke wako, hapa utajifunza vitu vingi sana. Ndio maana nakwambia hakikisha unabonyeza neno subscribe. Kisha ukiachana tukio hilo, hapa niweze kukukimbiza katika matukio kadhaa, hasa tukio hilo la Mr. Fashion kuingia na kumkuta amelala, lakini pia tuliona swala zima la Lemi kama tulivyoona alishakwisha kurudi, lakini pia alienda kwa Kizito kule ambapo Kizito ameonyesha hali fulani hivi ambayo kidogo imempa wasiwasi kulingana na kitu ambacho alikifanya. Anajua alichokifanya, kwa hivyo ndio maana alipata wasiwasi mkubwa sana kwa sababu hakufikiria. Lakini hatukuona ni kipi kilichotokea, walizungumza nini, ambapo tutaona katika hatua inayofuata. Lakini pia kitu cha msingi ni kwamba tuliona Mdoli ameweza kukutana na Mama Karobo akamwambia kwamba asimfuatilie. Alimwambia akiwa na maana yake kwamba alimaanisha kwamba yeye ana dawa za kutosha, kwa hivyo asilete mzaha. Lakini kitu kingine ni kwamba kwa sisi tunafahamu kabisa kwamba hakuwa tuliona kabisa kwamba huyu ambaye ni Baba Karobo ndiye aliyewahi kutoka pale. Kwa hivyo hatujui kama Mama Karobo aliweka dawa kwa lengo la atakayekuwa kwanza kutoka, hatujui, lakini ukweli ni kwamba huenda Ni kweli dawa ingekuwa ni ya kweli basi isingemzuru Baba Karobo, ingekuwa ni kwa ajili ya huyu ambaye ingekuwa ni kwa ajili ya Mdoli basi isingemzuru Baba Karobo, lakini ile dawa haingemzuru basi hata Karobo kama angeweza kutokea pale nje. Sasa kitu kingine ambacho sasa tuweze kuongelea kwa upana zaidi ni swala zima la Kisuzio. Kumbuka Kisuzio yeye aliagizwa aweze kumtongoza Baba Karobo. Kisuzio anafanya kazi aliyoagizwa. Aliagizwa na baba mdogo Mkumbi yule. Aliagizwa kwa lengo zima la kuhakikisha wanapoteza mahusiano na huyu ambaye ni, kumbuka, huyu ambaye ni huyu Mdoli, kumbuka ni ndugu yake na baba mdogo Mkumbi, lakini pia hizo mali ambazo Mdoli anazo ni za ndugu zake ambao, kwa hiyo kitu ambacho baba mdogo Mkumbi anataka aweze kuzichukua hizo mali zote. Kwa hivyo Kisuzio na yeye ana mpango wa kuweza kuhakikisha wanamsumbua tu huyu Mdoli ili kusudi aweze kuhakikisha anatoa hizo mali. Sasa ndio maana Kisuzio yuko hapo kwa lengo zima la kufanya hiyo mission. Kitu kingine ni kwamba ambacho ukijui ni kwamba Kisuzio pia wote ameamua kuungana na huyu ambaye ni Mama Karobo, lengo zima aweze kujua wapi Mama Karobo alipo, lakini pia lengo zima likiwa ndio hilo hilo kuweza kuhakikisha wanampoteza Mdoli. Lakini kitu cha ajabu ni kwamba hawafahamu kabisa kama Baba Karobo hali yake ni mbaya hadi hivi tunavyoongea. Hawajui kama hali ya Baba Karobo ni mbaya kabisa, kitu ambacho kitawafanya pia waachane katika hatua inayofuata wakifahamu kitu ambacho tatizo la Baba Karobo, hiyo itawafanya waache tena kupambana na Mdoli, wapambanie hali ya huyu. Lakini kama Mama Karobo akifahamu tena atajilaumu sana na kumfuata ule mganga ambaye alimpa dawa. Lakini kumbuka kashasema mganga huyu ni feki au ni nini, bado hajapata taarifa kuhusiana na kile kilichoendelea. Kwa hivyo mambo bado ni moto kweli kweli. Mahala ya mwisho, sini ya mwisho tunamalizia ambapo Baba Karobo yupo kwenye jalala kama kawaida, yupo kwenye jalala. Tunaona kabisa ameshajifunga, ameshajichafua, kitu ambacho kiuhalisia kinaonyesha wazi kabisa hali anayopitia, hali iliyopo. Kwa hivyo moja kwa moja hili ni jambo ambalo hatuhitajiki kulichukulia kirahisi rahisi. Kwa hivyo hapo kitu kingine ambacho kimetushangaza zaidi ni baada ya Kisoda kuweza kudondoka chini. Tunafahamu kabisa Kisoda ana nguvu nyingi, lakini kila alivyojaribu kutuma dawa ilishindikana, mwisho wa siku ikamdhuru yeye. Kwa hivyo hapo inaonyesha wazi yule mganga dawa aliyoiweka ni kubwa sana, hapa inahitajika nguvu kubwa. Kwa hivyo nikwambie tu kwamba kitu kinachokwenda kutokea ni kwamba inabidi Kibelenge aweze kuja kutoa msaada. Kibelenge anakuja kusababisha mambo na kufanya Baba Karobo aweze kupona vizuri kabisa. Lakini pia swala zima la Mama Karobo kujua kwamba amemzuru, ambapo Mama Karobo anataka aweze kuishi na Baba Karobo. Kwa hivyo itabidi waanze kufuatilia kwanza hilo swala. Hiyo ndio kitakachotokea. Basi nikualike pia, hakikisha unaweza neno subscribe, dondosha maoni yako hapo chini, tukutane katika hatua inayofuata. Hii ni Bongo Movie Network. Kabla hatujaendelea kutazama zaidi nini kitakachotokea, kumbuka Mdoli ana ulinzi mkali sana, hivyo hata wale walioungana Mama Karobo pamoja na Kisuzio hawatoweza kamwe. Kitu cha msingi ni kwamba Baba Karobo aweze kupona. Sasa swali linabaki kwamba je, ataponaje ili hali Kisoda ambaye ndiyo aliyekuwa msaada wake mkubwa kabisa ameweza kuzidiwa nguvu? Na imani kubwa una hamu ya kuweza kujua nini kitakachotokea, ila nikwambie tu kwamba ni ukaribishi moja kwa moja. Hii ni Bongo Movie Network. Hakikisha unaonyesha upendo wako kubonyeza neno subscribe. Kama ni mara yako kwanza unafika hapa, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe kusudi uweze kuwa wa kwanza kabisa kuweza kupata updates kamili juu ya kile ambacho kinaendelea. Basi nichukue nafasi hii niweze kukualika uweze kuwa miongoni mwa wanafamilia, hasa kama kweli unaipenda na kuikubali tamthilia hii ya Binti Yangu, basi hakikisha unaonyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe. Kisha baada ya kubonyeza neno subscribe, nichukue nafasi hii niweze kukualika uweze kukaribia na mapema zaidi tuweze kuzungumza mambo machache sana, hasa tukiangalia katika ule uchambuzi. Kwanza kabisa, kama unatamani tamthilia hii iweze kuongezwa muda sana, pia kama unatamani iweze kurushwa mapema mapema mapema, hakikisha usiogope kudondosha maoni yako hapo chini. Maoni yatafika moja kwa moja. Dondosha maoni yako hapo chini, lakini pia hakikisha umeshakwisha kubonyeza neno subscribe. Tuweze kuanza uchambuzi moja kwa moja, hasa tukianzia namna gani ambapo ilivyokuwa, hasa tukianzia swala zima la Fasheni, tukianzia Fasheni alivyofika pale nyumbani, Fasheni kufika kwake nyumbani pale na kumkuta Na kumkuta Nasra amelala pale ni kitu ambacho kimemfanya afikirie sana, lakini bado tunajiuliza kwamba je, hii ndoa itadumu kweli? Ni kitu ambacho bado tunajiuliza maswali mengi, lakini nikwambie tu kwamba kwa sasa bado mambo hayajaendelea, bado mambo ni moto moto. Kwa hivyo kuna vitu vingi sana ambavyo vitakuwepo, ikiwemo fundisho namna gani madhara ya kuweza kuachana na mke alafu ukaoa mke ambaye yule ambaye yupo karibu yako na nini, mke ambaye ameshakwisha kutongozwa na yani kukawa kuna ugomvi kidogo. Hapa utajifunza vitu vingi, lakini pia rafiki yako akampa mimba aliyekuwa mke wako, hapa utajifunza vitu vingi sana. Ndio maana nakwambia hakikisha unabonyeza neno subscribe. Kisha ukiachana tukio hilo, hapa niweze kukukimbiza katika matukio kadhaa, hasa tukio hilo la Mr. Fashion kuingia na kumkuta amelala. Lakini pia tuliona swala zima la Lemi, kama tulivyoona alishakwisha kurudi, lakini pia alienda kwa Kizito kule ambapo Kizito ameonyesha hali fulani hivi ambayo kidogo imempa wasiwasi kulingana na kitu ambacho alikifanya. Anajua alichokifanya, kwa hivyo ndio maana alipata wasiwasi mkubwa sana, kwa sababu hakufikiria. Lakini hatukuona ni kipi kilichotokea, walizungumza nini, ambapo tutaona katika hatua inayofuata. Lakini pia kitu cha msingi ni kwamba tuliona Mdoli ameweza kukutana na Mama Karobo akamwambia kwamba asimfuatilie. Alimwambia akiwa na maana yake kwamba alimaanisha kwamba yeye ana dawa za kutosha, kwa hivyo wasilete mzaha. Lakini kitu kingine ni kwamba kwa sisi tunafahamu kabisa kwamba hakuwa tuliona kabisa kwamba huyu ambaye ni Baba Karobo aliyewahi kutoka pale. Kwa hivyo hatujui kama Mama Karobo aliweka dawa kwa lengo la atakayekuwa wa kwanza kutoka, hatujui, lakini ukweli ni kwamba huenda ni kweli dawa ingekuwa ni ya kweli basi isinge.